Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninatamani tujifunze ujumbe mfupi sana, na ujumbe wenyewe unasema misuli ya imani, misuli ya imani. Sasa moja kwa moja twende tukasome katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Yaani toka kipindi kile cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Sasa anaposema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, kuna mtu anaanza kufikiria kwamba inawezekana zikawa ni hizi nguvu ambazo zinadhihirika labda kwa mabondia. Unakuta bondia ni energetic, ni most powerful, au wale watu ambao huwa wanatumika kubeba mizigo, wanabeba mizigo kutoa eneo moja kupeleka eneo lingine. Kwa hiyo kuna mtu anafikiri labda hizi ndo nguvu ambazo Biblia ilikuwa inazizungumzia, au labda wanahisi ni yule mtu ambaye anaweza akabeba simenti mifuko mitatu, mifuko minne, akaweka begani then akatembea. Wanahisi labda ndo nguvu ambazo Biblia ilikuwa inazizungumza. Lakini mimi natamani tujifunze kwa habari ya huu ujumbe kwamba ni nguvu zipi ambazo Biblia ilikuwa inazizungumza. Sasa mpendwa, natamani ufahamu kwamba nguvu ambazo Bible ilikuwa inazungumzia hapo ni nguvu za ndani, ni nguvu za roho au ni nguvu za rohoni. Yaani Biblia ilikuwa inazungumza kwa habari ya nguvu ya rohoni. Ile nguvu ya rohoni inazalishwa na imani iliyoko ndani. Ile imani inapatikana kupitia kumwamini Bwana na kumfanya kuwa mwokozi wa maisha yako. Ukisoma katika kile kitabu cha ni Warumi sura ya 10 mstari wa 9, maandiko yanasema kwa sababu ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na ya kuwa Mungu alimfufua kutoka katika wafu, utafanyeje? Utaokoka. Kwa hiyo kitendo cha sisi kumkiri Bwana kwa kinywa chetu na kuamini ya kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu, hicho kinatufanya tunaokoka. Baada ya kuokoka, imani yetu tunakuwa tumeijenga. Sasa tunapoijenga imani yetu kwa Yesu, kuna kitu ambacho kinakuja kujengwa ndani zaidi katika ulimwengu wa roho. Kuna nguvu ambayo tunakuja kuipata ambayo inatusaidia kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Sasa ile nguvu ambayo tunaipata ndiyo ambayo inazungumziwa hapa, ndiyo ambayo inazungumzwa kwamba tangu kipindi kile cha Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu. Sasa zile nguvu zinazozungumzwa ni nguvu za ndani, ni nguvu za rohoni. Kwa hiyo Mkristo yeyote anatakiwa kuwa na nguvu ya rohoni, na ndio maana somo langu linasema misuli ya imani. Kwa nini nimezungumza kwa habari ya misuli ya imani? Ni kwa sababu ninajua kabisa kwamba Mkristo yeyote ili aweze kusimama anatakiwa awe ana misuli ya imani, anatakiwa awe na imani thabiti. Imani yake inatakiwa iwe very strong, imani yake inatakiwa iwe imejengeka kweli kweli, kama alivyosema kwamba iwe ni mfano wa mtu ambaye amejenga nyumba yake katika mwamba. Kwa hiyo imani yako inatakiwa iwe ni very strong, inatakiwa iwe imesimama kweli kweli, ni thabiti, ili uweze kumove kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Kwa hiyo Biblia ilipokuwa inazungumza kwa habari ya nguvu, ilikuwa inazungumzia nguvu za ndani, ilikuwa inazungumzia ule unyofu wa moyo, ile namna ya kutumika, ile hamasa ya kutumika, ile hamasa ya kutoka katika hatua moja ya Kikristo kwenda katika hatua nyingine, ile hamasa ya ukuaji wa Kikristo, ile nguvu ya kuwahubiria watu neno, ile nguvu ya kuwakomboa watu, kuwatoa katika ulimwengu wa dhambi kuwaleta katika ulimwengu wa kiroho, ndiyo nguvu ambayo ilikuwa inazungumzwa. Kwa hiyo sasa tunapozungumza neno nguvu lenyewe kwa tafsiri ya kawaida tu, nguvu tunasema ni bidii au jitihada katika kulifanya jambo fulani. Kwa jambo lolote lile ambapo mtu anakuwa analifanya, inahitajika nguvu, inahitajika jitihada. Sasa Mkristo yeyote, maandiko yanapozungumza kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, inamaanisha mtu yeyote anatakiwa katika Ukristo wake awe na jitihada, anatakiwa awe na nguvu, anatakiwa ajitume, anatakiwa ajitume katika kuomba, au ni mtu mwenye bidii sana. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mtu anatakiwa awe na bidii, aombe kwa bidii, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa uombe kwa bidii pia. Inatakiwa kama ni kusali, usali kwa bidii. Inatakiwa kama ni kusoma maandiko, maandiko nayo yasome kwa bidii, sio unasoma kiulegevu. Unasoma mstari mmoja umeshalala, unasoma mistari miwili unahisi umechoka, hapo bado utakuwa haujafika pale ambapo maandiko yanataka. Kwa maandiko yanazungumza nguvu kwa maana ya nguvu ya rohoni, lakini akimaanisha pia jitihada katika kumtumikia, jitihada katika kumtangaza, jitihada katika kusoma neno, jitihada katika kufanya maombi. Ukipata muda omba, maanake ukipata muda natakiwa utumie vizuri kwa ajili ya maombi. Uwe mtu mwenye jitihada sana katika kumtumikia Mungu. Ndicho kitu ambacho kilizungumzwa tu kwa habari hii, na si vinginevyo ambavyo watu wanaweza kafikiri labda kwamba zilikuwa zinazungumzwa hizi nguvu za energetic, kumuona mtu ni powerful kweli kweli. Hapana. Katika ulimwengu wa Kikristo hatuzungumzii nguvu hizo, kwa sababu hizo nguvu hazina impact yoyote katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni kuombe Mkristo ubadilishe tu maoni yako na ubadilishe mtazamo wako.
Umkaribie zaidi Kristo na umtumikie zaidi Kristo na ujenge imani yako katika Kristo ili uweze kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Tumika sana, msogelee Mungu, mtumikie Mungu, muombe Mungu kila wakati na kila saa kuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu alibariki neno lake na Mungu akubariki. God bless you. Amen.